Bwana mtazamaji, hivi ni viwanja vya JK Park. Tumeshuhudia robo finali ya kwanza, timu ambayo inakuja kifamilia ni King Boss Pikipiki. Bahati sio yao, wamepoteza mchezo kwenye penalty na Yosam. Aliye hapa ndo first lady wa hii timu. Mama yake, jina lako nani?
Kwa jina naitwa Mbumi Makanza.
Pole na hongera.
Asante, tunashukuru.
Haya, mnaondoka leo kama familia, timu haijapata bahati ya kupata matokeo. Unajisikiaje? Maumivu yakoje?
Kwanza namshukuru Mungu kwa hatua tuliofikia, ilikuwa ni njema kwetu kwa sababu kuna wengine hawakufika, lakini sisi tumejaliwa kufika, ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini pia tunakubaliana na matokeo kwa sababu matokeo yako aina mbili. Kuna kushinda na kushindwa. Kwa hiyo tumekubali, tunawapongeza wenzetu, tutajaribu timu inayofuata. Yes.
Msimu ujao panapo uzima mpo.
Tupo kama kawaida, tupo, yeah.
Unasema nini sasa kwa mashabiki wa King Boss Pikipiki ambao wamepoteza mchezo lakini wamefurahishwa na mchezo ulivyokuwa leo?
Yani ninachopenda kuambia sisi kwanza ni wafanyabiashara, tunapatikana Kariakoo, mtaa Swahili na Mafia, tunauza pikipiki aina ya King Boss kama mlivyokuwa mnaiona pale, na spare pia tunaziuza. Kwa hiyo wito wetu kwa mashabiki, tunashukuru kwa kuja kushiriki na sisi. Mungu awabariki, ndio tumemaliza hivyo game, yeah.
Baba, mimi nimemaliza kuongea. Bwana, huyu ndo Eli Capitano. Kiitaliano ni the captain, Kiingereza ni Kiswahili ni nahodha. Mchezaji mwenye umri mkubwa zaidi kwa mashindano haya. Mashabiki walikuwa wanategemea upige penalti hata moja, kwa kudhani kwamba uzoefu wako na uzoefu wako ungeweka pale. Kwa nini kupiga penalti hata moja?
Sikutaka kupiga penalty kwa kuwa na wajenga vijana wangu waweze kujiamini, kwa sababu wao bado wana safari ndefu katika mpira. Mimi nishacheza sana, nishapiga sana penalty. Kwa hiyo kukosa kwao ni kujifunza pia. Leo kesho watafanya vizuri zaidi. Ndio.
Unawaambia nini sasa vijana wako, jeshi lako ambalo limeishia robo finali? Unawatia moyo kwa namna gani vijana ili wajione hawajaanguka kabisa?
Cha kuambia ni kuwa kupoteza mechi sio mwisho wa kucheza mpira. Tunarudi Kijichi, kambini kwetu, tutajipanga tena na tena. Ramadhani ijayo tutakuja hapa kuja kuwa mabingwa.
Ahadi yako kwa mwakani ni ipi hapa endapo tukija?
Fika finali.